Unaangalia huku unapanda. Wewe unaangalia huku unapanda.
Naam, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Watu wawili akiwemo raia wa Burundi, Niyokindi Anthony mwenye umri wa miaka 44 wamehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 6 jela baada ya kukiri kutenda kosa la kuvunja ofisi ya mganga mkuu, yani DMO wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza na kuiba pikipiki tatu zenye thamani ya shilingi milioni 11,850,000. Mshtakiwa mwingine aliyehukumiwa kutumikia kifungo hicho ni mkazi wa Isungangh'olo wilaya Sengerema mkoani humo Ibrahim Mshengezi mwenye umri wa miaka 55 ambapo wamehukumiwa kwa kutenda makosa mawili ambayo ni kuvunja ofisi na kuiba kinyume cha vifungu 297 na 258 vya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022.
Unaangalia huku unapanda. Unaangalia huku unapanda.
Katika kesi hiyo yenye washtakiwa watatu, mshtakiwa mwingine ambaye ni mkazi wa Isungangh'olo wilaya Sengerema, Arnold Paul mwenye umri wa miaka 25 amekana mashtaka hayo, ambapo hakimu mkazi wa mahakama hiyo Evod Kisoka ameamuru arejeshwe rumande baada ya kukosa wadhamini.
Unaangalia huku unapanda.
Awali akiwasomea maelezo ya kosa washtakiwa, mwendesha mashtaka wa serikali Sergeant wa polisi Tofilius Bey amesema washtakiwa walitenda makosa hayo Agosti 20 mwaka 2023 kwa kuiba pikipiki tatu za serikali zenye namba za usajili SM 15342, SM 15343 na SM 15349, zote kampuni ya Yamaha, kinyume na kanuni za adhabu sura ya 16 toleo la mwaka 2022.
Unaangalia huku unapanda. Unaangalia huku unapanda.
Hata hivyo, shtaka dhidi ya mshtakiwa namba 3 Arnold Paul ambaye amekana mashtaka hayo litaendelea tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hakimu Kisoka amesema mahakama inatoa hukumu ya miaka 6 jela kwa washtakiwa ili iwe funzo kwa wengine.
Unaangalia huku unapanda.
Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante, endelea kutufuatilia.
Wewe unaangalia huku unapanda. Wewe unaangalia huku unapanda.